Unaangalia Injili ya Milele TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Shataya, mwambie Bwana, ninarudi kwako. Wewe unayerehemu, wewe unayesamehe, wewe unayerejesha, wewe unayetakasa. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana. Shataya, mwambie Mungu, ninarudi, ninarudi tena, ninageuka katika njia zangu mbovu, nilipokutenda dhambi Bwana, nilipofanya dhambi mbele ya macho yako Bwana, ninarudi, ninarudi Bwana, ninarudi, ninarudi kwako, ninarudi kwako, ninarudi kama kanisa, ninarudi Mfalme, ninarudi kwako Yehova, unayerehemu Jehova, unayesamehe Yesu Kristo, unayesamehe. Takasa Bwana, takasa kusanyiko, takasa kusanyiko la watu wako, takasa Bwana kusanyiko la watu wako, takasa Rabi, takasa Elohim, takasa Bwana, takasa Mfalme, takasa watu wako, takasa watu wako, takasa Bwana, takasa Jehova, takasa Elohim, takasa Jemedari, takasa watu wako Bwana, takasa Bwana, takasa, takasa kusanyiko la watu wako, takasa Bwana. Tuliposhindwa kudhihirisha sura yako, tuliposhindwa kuipeleka sura yako kwa mataifa, Bwana kumbuka rehema, Bwana kumbuka rehema, Bwana kumbuka rehema yako. Tulifanya uovu mbele ya macho yako Bwana, kumbuka, kumbuka Bwana, kumbuka Yesu Kristo. Ni nani atakaye tusaidia? Ni nani atakaye tuokoa? Ni nani atakaye tuokoa? Nani atakaye kuponya na mwili huu wa dhambi? Ni nani kama sio Mungu? Ni nani atakayefungua? Ni nani atakaye kufungua vifungo vyako? Ni nani atakayeondoa laana? Ni nani atakayeondoa vifungo? Ni nani atakayeondoa miungu iliyofunga hatima yako? Ni nani kama sio Mungu? Na Mungu anasema dhambi zenu na uovu wenu umeuficha uso wa Mungu, umewafarakinisha ninyi na Mungu. Yesu Kristo, wewe ni Mungu, rehema yako ni milele, rehema yako. Mwambie Bwana nisamehe, ninarudi kwako kama kiumbe. Baba unisamehe, Baba unisikie, unisikie Rabi. Nilipojifurahisha nikijua niko na wewe Mungu, kumbe ni ulishaniacha, ulishaniacha, ulishaniacha Baba. Ninarudi kwako Mungu wangu, ninarudi, ninarudi kwako Ramasaya, ninarudi kwako Mesia Rabi, ninarudi kwako Bwana, ninarudi, ninarudi, ninarudi. Moyo wa toba Bwana upokee, moyo wa toba Bwana upokee, moyo wa toba Bwana Yesu upokee, moyo wa toba Yesu Kristo upokee. Pokea moyo wangu e Bwana, pokea moyo wangu Bwana, uniondolee moyo wa jiwe, uniondolee moyo wa jiwe, unipe moyo wa nyama, unipe moyo wa nyama, moyo wa kupondeka mbele zako, moyo wa kupondeka mbele zako Yesu Kristo Mungu wangu, ninaomba neema yako sasa, ninaomba neema yako sasa, ninaomba neema yako sasa, ninaomba neema yako. Oh. Yesu Kristo, wewe uliyejaa neema, Mungu mwenye huruma, Mungu rehemu, Mungu samehe. Ninakusihi Mungu, ninakusihi Bwana, rehema.
Rudi mbele zako kama viumbe vipya sasa, viumbe ulivyovipokea, viumbe ulivyovipokea. Hebu simama mbele za Bwana, inuka sasa mbele za Mungu, simama sasa mbele za Bwana.
Kusema na mimi nitakwenda kuonekana Baba katika jioni ya leo, nitakwenda kusema na mimi. Naomba rehema yako Baba, naomba rehema yako Baba. Niliweza kuanguka,
Yesu Kristo.
kumbe Baba nilikukosea, nilijua niko na wewe, kumbe umeniacha Baba. Naomba rehema yako Baba katika jioni ya leo, katika ibada ya leo, ukaseme na mimi sasa, ukaguse moyo wangu, ukaseme na mimi Baba, katika jina la Yesu Kristo. Ninajikabidhi mbele zako Yehova, ninasema asante, pasipo wewe mimi siwezi, pasipo wewe mimi sijiwezi Baba. Kaguse moyo wangu, kaguse moyo wangu, kaseme na mimi katika jioni ya leo. Napoenda kutoka mahali hapa nikawe mpya, ninapoenda kutoka hapa nikawe mweupe kama theluji. Ninasema utakwenda kutenda. Wewe Mungu wetu ni wa huruma.
Ruhusu moyo wako uzungumze mbele za Bwana. Ruhusu moyo wako uzungumze mbele za Mungu.
Mengi nimefanya,
Ruhusu moyo wako Bwana aseme nao.
nimetenda mengi
Mwambie Mungu nimekuja. Mwambie nimekuja jinsi nilivyo.
yako Baba,
Nimekuja kwako Bwana.
langu bado lipo kwako.
Ruhusu moyo wako.
Umeniita tena
Ruhusu moyo wako.
mwanangu, na mimi nimeitika.
Ruhusu moyo wako.
Jina la Yesu Kristo, nahitaji rehema yako sasa.
Ruhusu.
Jioni ya leo nasema asante Baba, ninakwenda kukushika mkono, ninakwenda kukushika vazi lako, ninakwenda kusema na wewe, ninakwenda kutembea na wewe, ninakwenda kutenda kazi yako
Ruhusu moyo wako uzungumze na Mungu.
katika damu ya Yesu Kristo.
Bwana Yesu akusikie.
Ninaenda kinyume na
Bwana Yesu asikie.
kinyume na maagano yote, ninakwenda kinyume na maagano yote. Ninahitaji rehema yako jioni ya leo Baba, nikaione rehema yako mpaka jioni ya leo niweze kwenda kuona rehema yako katika jina la Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
Ninasema asante Baba kwa ukuu wako na wema wako. Kwa Mungu wetu ni Mungu wa huruma, kwa Mungu wetu ni Mungu wa huruma. Nenda kaseme na mimi, kaguse moyo wangu, kaguse nafsi yangu, kaguse maisha yangu, kaguse kila mahali, kaguse kiungo changu kimoja kimoja. Nilisema mimi niko na wewe, umeniacha.
Jehova Shammah.
Nilisema natembea na wewe, kumbe umeshaniacha. Nilisema
Jehova.
Kwamba tunakwenda mbinguni, kumbe hatuendi. Ruhusu tu moyo wako uzungumze. Ruhusu moyo wako uchunguzwe njia zake. Kwa utumishi wako huo ungeenda wapi mama? Kwa utumishi wako huo baba ungeenda wapi? Umemfanyia Mungu maigizo muda mrefu. Mungu anataka urudi. Mungu anataka urudi. Waimbaji wamefanya usanii mbele za Mungu, waombaji nao kadhalika, wachungaji nao wameuza nafsi zao kwa Ibilisi. Ulize Baba, kama sio neema yako Mungu, kama usingenivumilia mimi ningekuwa wapi leo? Kama usingenivumilia mimi ningekuwa wapi? Nilikuwa na kupotea na kuangamia. Uliponikabidhi kazi yako nilifanya kwa mazoea nikijua ni ya kwangu. Uliponiita Mungu nikajua nimeitwa na mwanadamu, nikafanya kwa mazoea. Roho Mtakatifu aliyekuwa ndani yangu aliugua. Nilimhuzunisha Roho Mtakatifu. Uliza nafsi yako, kama Mungu ungeondoa leo, ningeenda wapi? Jiulize nafsi yako, kama Mungu angekuondoa leo ungekwenda wapi? Lakini Mungu ni mwenye rehema, amekurehemu, amekupa saa nyingine ili urudi tena utengeneze. Umzalie Mungu matunda yapasayo toba na matunda yapate kudumu. Jiulize wewe ni nani? Una ubora gani kuliko walioondoka duniani? Una thamani gani mbele za Mungu kuliko walioondoka duniani? Kama sio rehema ya Mungu tu. Ni rehema ya Mungu imekuvuta ili usogee mbele ya msalaba, ili utengeneze na Mungu wako, uanze upya. Uanze upya, mwambie Mungu ninaokoka upya tena.
Msalabani ili usikie. Pengine unaweza ukarejea tena. Yesu alilia akasema, naomba mwaka mmoja tena, mti huu ni upalilie, ni umwagilizie maji, niweke mbolea, nione kama unaweza kuzaa matunda tena. Utakapokuja ukiona hauna matunda, basi ruksa kuukata. Ulikuwa ni wa kukatwa mpendwa, ulikuwa ni wa kukatwa, wala usingebaki, lakini tena umepewa nafasi nyingine. Muda uliopewa angalia, umeupoteza tena. Unatumika kwa mazoea, unajivuta, unamwambia Mungu, wewe unanijua nilivyo mdhaifu. Hali unaendelea kufanya dhambi na uovu mbele za macho ya Mungu. Yeye aonaye sirini ametuona, anataka turudi tena. Waza ungekuwa wapi? Waza ungekuwa wapi? Waza ungekuwa wapi mpendwa? Waza, waza ungekuwa wapi? Waza, umetembea bila msamaha, umetembea bila unyenyekevu, umetembea na kiburi cha uzima ukitumaini kuingia mbinguni, lakini usingeweza kuingia, usingeweza kuingia, usingeweza kuingia. Majivuno yalizidi kuliko kibali cha Mungu. Ukajihesabia haki, lakini kumbe ulikuwa unaenda kuangamia. Mungu anasema, kumbuka ni wapi ulikoanguka ukatubu. Anasema naja upesi. Kumbuka ni wapi ulipoanguka ukatubu, uyaimarishe mambo yanayotaka kufa. Naja upesi, naja upesi, naja upesi, naja upesi. Kumbuka ni wapi, kumbuka ni wapi ulikoanguka, kumbuka ni wapi ulikoanguka. Naja upesi. Daudi alipokosea mbele za Mungu alimwambia, Baba, ninaomba unisamehe. Mama yangu alichukua mimba hatiani, yamkini ndio maana ninafanya hivi na kwenda kinyume na wewe. Daudi akasema, usiniondolee furaha ya wokovu. Aliona na kwenda kupotea, aliona na kwenda kuangamia, lakini Mungu mwenye rehema alimsamehe Daudi, akamtakasa na kumrejeshea furaha ya wokovu. Leo hii tunafanya maigizo mbele za Mungu, ukijua Mungu hakuoni. Unafanya mzaha mbele za Mungu, unamsemea uongo Roho Mtakatifu, ukifikiria hakuoni. Yeremia akasema, sitataja tena kwa jina lako. Lakini Mungu aliwaashiria moto kwenye mifupa yake, moto ukawaka katikati ya mifupa yake. Kuna walioukimbia uso wa Mungu, akawatupa kwenye tumbo la samaki. Utakimbia wapi Bwana sikuone? Na Mungu anasema sikio lake sio zito Hajashindwa kutoa kwenye hiyo laana. Mungu hajashindwa kutoa kwenye hayo mateso unayoyapitia. Mungu hajashindwa kuondoa huo msiba ulioko mbele yako. Lakini anasema dhambi zenu na uovu wenu umewafarikisha ninyi na Mungu wenu. Hata mkiomba hataki kusikia. Anasema niondoleeni kelele masikioni mwangu. Nasikia moto unawaka kwenye mifupa. Ni nani atakayetuponya wa Tanzania? Ni nani atakayeponya kanisa la Tanzania sasa? Ni nani? Ni nani atakayeiambia kanisa la Tanzania lirudi? Mungu anasema ninachungulia nione hata mwenye haki hata mmoja amekuwa kama mbirigi. Atendaye haki mbele ya watu wa mataifa, atendaye haki, mtu mwenye adili amekuwa kama shamba la michongoma, amekuwa adimu, amekuwa adimu, amekuwa adimu. Anasema nirudieni sasa, anasema nirudieni sasa. Nirudieni enyi nyumba ya kuasi, nirudieni, nirudieni, nirudieni.
Angalia Baba,
Ikeretu
angalia Baba,
Sabaothi,
angalia Baba,
Elikibo,
angalia Baba,
Yahweh Rapha,
angalia Baba, angalia Baba, angalia Baba,
Mesia Rabi, Mesia Rabi, Mesia Roi,
angalia Baba,
Eloramo,
angalia Baba,
Eloisia, Oh Elohimu,
angalia angalia Baba,
Mesia Rafa, Oh Sabaothi,
angalia Baba, angalia Baba, angalia Baba, angalia Baba, angalia Baba,
El Shaddai, Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah,
angalia Baba,
Hallelujah,
angalia Baba,
Hallelujah,
angalia Baba, angalia Baba,
Hallelujah, Hallelujah,
angalia Baba, angalia Baba,
hallelujah, hallelujah,
angalia Baba,
hallelujah,
angalia Baba,
hallelujah,
angalia Baba, angalia Baba, angalia Baba, angalia Baba, angalia Baba,
hallelujah.
Kanisa lako,
angalia Baba,
moyo wangu,
angalia Baba,
na huduma yangu,
angalia Baba,
baba yangu,
angalia Baba,
upendo wangu,
angalia Baba,
uchumi wangu,
angalia Baba,
na watoto wangu,
angalia Baba,
elimu yangu,
angalia Baba,
angalia Baba,
angalia Baba,
angalia Baba,
angalia Baba,
niangalie leo,
angalia Baba,
ninakuja kwako, Baba, ninakuja kwako,
angalia Baba, angalia Baba,
ninakuja kwako,
angalia Baba,
maisha yangu,
angalia Baba,
mwenendo wangu
angalia Baba,
na wokovu wangu,
angalia Baba,
imani yangu,
angalia Baba, angalia Baba,
niangalie Baba, niangalie Baba, nirehemu Baba,
angalia angalia Baba,
nirehemu Baba,
angalia Baba, angalia Baba,
rehemu Baba, rehemu Baba, ona kanisa lako,
angalia Baba, angalia Baba, angalia Baba, angalia Baba, angalia Baba,
tunakuja kwako, kusanyiko lako, tunakuja kwako, maabudu yetu Baba, angalia leo,
angalia Baba, angalia Baba, angalia Baba,
tunakuja kwako, angalia Baba,
angalia Baba, angalia Baba, angalia Baba,
tunasujudu kwako, angalia Baba, roho zetu,
angalia Baba,
angalia Baba,
angalia Baba,
na miili yetu, angalia Baba,
angalia Baba, angalia Baba,
angalia leo,
angalia Baba,
angalia Baba,
angalia Baba,
tunakuja kwako,
angalia Baba,
tuko mbele zako Baba, tuangalie leo, tuangalie leo, tuangalie Baba,
angalia Baba, angalia Baba, angalia Baba, angalia Baba,
tazama leo Baba, tuangalie leo,
angalia Baba, angalia Baba,
angalia Baba,
angalia Baba,
angalia Baba.
Baba yetu wa mbinguni, Mungu mwenye rehema, uliyejaa neema na rehema zako ni nyingi tena za ajabu, Yehova, unayesamehe maelfu elfu wanaokurudia, e Bwana. Mbele zako Bwana tunakushukuru kwa sababu ya rehema na huruma yako Bwana. Asante kwa ajili ya moyo wa toba uliogeuka na kukurudia Bwana. Asante Mungu wetu kwa ajili ya utakaso wa damu yako, umetutakasa na Yetu yaliyokuwa mbele yetu Bwana umeyaondoa. Na sasa Mungu umeweka msalaba ya Bwana. Baba yetu mwema, tunakushukuru. Asante Mungu wetu, Mungu mwenye huruma. Jina lako Bwana lihimidiwe. Jina lako Mungu liinuliwe. Jina lako Bwana litukuzwe. Wewe ni Mungu unaishi, wewe ni Mungu unamiliki. Hayupo Mungu mwingine zaidi yako. Wewe peke yako Bwana unayerehemu na kutakasa watu wako wanaokurudia. Maana umesema ziungamaye dhambi zake na kuziacha wewe atapata rehema. Bwana wa mbingu na nchi, ili tufanikiwe, Mungu umesema tuzitubu na kuziacha dhambi. Bwana, nasi tumekubali kugeuka na kurudi kwako, maana tunataka tuanze nawe Bwana, ili tutembee katika njia ya haki, ili tukupendeze wewe Bwana, maana wewe ulimpendeza Mungu pamoja na wanadamu. Yesu Kristo, tunakuja kwako ikiwa Bwana wewe ndiye kielelezo chetu, tunaomba neema na rehema yako Bwana, utusamehe tulipokosea na kutakasa mahali ambapo tumetubu na kugeuka Bwana, ukatusamehe na kutuosha kwa damu yako. Mungu wetu, asante kwa sababu ya fadhili zako na rehema zako, maana umetangaza rehema yako ni ya milele, fadhili zako zinadumu. Mungu wa mbinguni, tumekuja kwako Bwana. Asante Bwana, asante kwa ajili ya mama huyu, asante kwa ajili ya baba huyu, asante kwa ajili ya kijana huyu, asante kwa ajili ya binti huyu, asante kwa ajili ya mzee. Bwana uhimidiwe, utukuzwe milele. Pokea sifa na utukufu Bwana kwa wingi wa neema na fadhili zako, katika jina la Yesu Kristo, na kila mwenye uhai aseme amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tunamshukuru Mungu aliyetupa neema ya kuwepo mbele zake siku ya leo ambayo ni siku ya kwanza katika kongamano la maombi na maombezi. Tunamshukuru Bwana Yesu aliyetengeneza eneo la kwanza la urejesho wa nafsi, kurejea mbele za Mungu tena ili kumpa Mungu ibada ya kweli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Mungu ni Mungu wa haki. Usipokwenda sawa na kanuni ya Mungu, unaweza ukafunga na kuomba na mpaka ukapata vidonda vya tumbo na wala hakuna majibu utakayoyapata. Lakini ukienda mbele za Mungu kwa haki, utapata neema na kibali mbele za Mungu, na Mungu wako ataachilia neema yake juu yako. Mungu atakutukuza mbele ya mataifa kwa kuwa umekubali.
Unaangalia Injili ya Milele TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.